Tuone tulijikwaa wapi, tunataka kuelekea wapi. Sawa jamani? Lengo kubwa linalotuweka shuleni ni ufundishaji. Tunalipwa mishahara kwa sababu ya kutekeleza shughuli ya ufundishaji. Uongo kweli? Sasa kama ufundishaji ndio kiini kikubwa, basi tuzingatie ufundishaji kwa kufuata zile taratibu za ufundishaji. Taratibu za ufundishaji kwa maana ya kwamba tuzingatie matumizi ya mihutasari. Tunaweza kusema tunafundisha, lakini tunafundisha kwa namna gani? Tunaweza tukafundisha tu kwamba hii ni sayansi darasa la 5, kitabu changu ninacho, naingia darasani natumia kitabu, ndani ya wiki moja nimemaliza. Uongo kweli? Kile kitabu ndani ya wiki tunakimaliza. Lakini ukienda kwenye muhtasari, ambao muhtasari unazalisha azimio la kazi, azimio la kazi litakupelekea kuandaa andalio la somo na hatimaye nukuu za somo. Basi hapo watoto watapata content nzuri na mwisho wa siku tutafaulisha, kwa sababu mitihani inatungwa kwa kufuata. Afisa elimu kata vivyo hivyo, tunateuliwa kutoka katika shule, katika kata. Mtu alikuwa ni mwalimu akateuliwa akapata nafasi ya kuwa kiongozi kusimamia walimu wenzake, mwalimu mkuu. Mwalimu alikuwa mwalimu mkuu akapata nafasi ya kuongoza wenzake akawa afisa elimu kata. Sasa kuna ile kitu mtu anaona sasa mwalimu nani hapa, mimi nilikuwa naye staff mmoja, nikimwambia sasa andaa atanionaje? Maafisa elimu kata, walimu wakuu, simameni katika nafasi zenu. Ukisimama katika nafasi yako, yule unayemsimamia atatekeleza majukumu yake. Ukiogopa maneno utashindwa kusimamia kazi, mwisho wa siku wewe utaonekana mzembe. Walimu wakuu tuko pamoja? Maafisa elimu kata tuko pamoja? Yeah. Walimu tupunguze lawama, tufanye kazi. Changamoto zipo. Changamoto zipo. Kuna watu ambao wanatembea umbali mrefu kutoka makazi wanakokaa na shule wanazofundisha. Kuna watu ambao daraja likikatika hawawezi kupita. Uongo kweli? Utandula, Ilumo. Sio kwamba ofisi ya elimu haitambui, inatambua yote haya. Lakini mwisho wa siku utaulizwa wajibu wako umetekeleza namna gani? Pamoja na hizo changamoto, tuone ni namna gani sasa. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Nashukuru na meza kuu kwa kunipa nafasi hii. Nawatakia kila la heri.
Makofi mengi, makofi mengi.